Pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo kidogo na ugonjwa huu na sasa hivi hali ya dunia jinsi ilivyo. Nataka niwatie moyo. Unajua kipindi hichi dunia ipo katika majaribu, na kama dunia ipo katika majaribu, Mungu anataka kutuonyesha sasa ni wakati wake sisi kuanza kusali sana kwa bidii, ni wakati wa kuanza kuomba sana, ni wakati wa kufunga. Zile nyakati mlizokuwa mnaenda klabu, mnaenda wapi, mnaenda wapi, sasa hivi mziache. Sasa hivi kama sehemu, kuna baadhi ya sehemu zimefungwa, watu wako ndani. Sasa hiyo nafasi wewe ambayo umepata huko ndani, basi itumie kwa sababu ya kumwomba Mungu, itumie kwa sababu ya kumsifu Mungu, itumie kwa sababu ya kuiombea dunia ili janga liepushe. Sasa sababu dunia iko inaelekea pabaya, tuna wiki kama ya pili mpaka sasa hivi hali iko inaelekea kuwa mbaya. Kwa wapendwa katika Kristo, tuenda ili Kristo awe ndani yetu, tuzidi kuomba na tuzidi kuomba yeye akae ndani yetu. Pia na imani inahitajika, tuombe imani kwake, atuongezee imani. Na haya ni majaribu madogo yanayopita, lakini yatakuwa sawa. Tusikate tamaa, tusije tukuona kwamba ndo tayari imefika. Hapana, Mungu anataka uokoke, afu ndo nani parapanda itafika. Hawezi kuleta parapanda leo na wewe hujaokoka. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia kwamba okoka ili Mungu atimize kazi yake. Amina, napenda wote. Naitwa David, naishi Dar es Salaam na nimeokoka, nampenda Yesu.